Naam, karibu tena mtazamaji.
Naam, wachukuzi na wafanyabiashara wanaosafiri hadi Sudan Kusini wanahangaikia barabara huku barabara ya lami kutoka Lochangkamatak kuelekea Nakodok kwenye mpaka wa Kenya na Sudan Kusini ikikwama.
Naam, sehemu ya barabara hiyo imesalia kichaka baada ya kutelekezwa kwa miaka 5 sasa kutokana na mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Sudan Kusini.
Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel ni kwamba miundo msingi inaendelea kuharibika huku magari yakikwama kwenye matope licha ya bilioni 50 kuwekezwa kujenga barabara hiyo.
Barabara ya lami ya kilomita 298 kutoka Lochwangkamatak hadi Nakodok mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini ilikuwa imefufua matumaini ya wakazi na wafanyibiashara kuwa uchukuzi hadi Sudan Kusini ungeimarika, lakini kwa miaka 5 sasa barabara hii imekwama. Kichaka hiki kinachoanzia eneo la Nadapal kikizika ndoto ya wakazi kuwa eneo hili litafunguka kimaendeleo na kibiashara.
Na tuoni contractor kwa hii barabara, sijui shida nini. Na serikali ilitoa pesa, World Bank ilitoa pesa na hakuna contractor. Hapa sasa ndio mwisho wa barabara. Tunashangaa pesa iliishia hapa ama ni shida ni wapi?
Madaraja na vivukio vya maji vilivyokuwa vimeundwa sasa vinaendelea kuharibika kichakani, nyingine zikiendelea kupasuka kutokana na athari za hali ya anga na kutelekezwa.
We are not happy when our taxes are wasted in this way. We have culverts here, we have roads that are dilapidated.
Madereva wa magari wanaotoka Nauru, Sudan Kusini kuelekea Lokichogio au kurudi wanalazimika kupitia kichakani. Wakati wa mvua, magari yao yanakwama hivi na kuwasababishia wengine kulala kichakani wakitafuta namna ya kusafirisha mizigo na watu.
Dereva akitoka Mombasa anakuja hii barabara, akifika Nadapal aingie sasa kwa corrugation hiyo barabara ya mashimo. Akirudi Uganda hawezi panga hii barabara tena, anarudia Uganda.
Barabara hii imekwama kwa sababu ya mvutano wa mpaka wa Kenya na Sudan Kusini.
Wale wa South Sudan wamekufia wakisema hapa Nakodok ni kwao, Wakenya pia wanasema ni kwao. 11 kilometers zimebakia, tutapatia country gani iendelee, Kenya ama Sudan?
For the time being, Nadapal is a temporary security checkpoint. All of us, we should stick to that for time being until that time.
Wakazi sasa wanataka serikali ya Kenya iweze kuhakikisha barabara hii inaweza kukamilika ili kuhakikisha usafiri unaweza kuimarishwa kati ya Kenya na Sudan Kusini. Mimi ni Cheboit Emmanuel.